Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah yeye jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitaeleza pia swala jingine kwamba idha takallama fi salati sahiyan au amidan liislahi salat hal yajuzu, sawa, au hal yajuzu takalluma fi salati, je, inafaa mtu kuzungumza katika swala? Hal tabtulu salatu, je, swala itabatilika? Idha takallama al-insanu, mwanadamu atakapozungumza katika swala. Yani kama una swali lakini ukawa unazungumza kwa neno, ima kwa kusahau au ukazungumza kwa makusudi, je, swala yako ipo sawa? Anasema ahaduhuma, moja katika kauli yasema idha takallama sahiyan, utakapozungumza kwa kusahau. Wal ukhra, lakini kauli ya pili inasema idha takallama amidan, ukizungumza katika swala kwa maksudi, liislahi salati, kwa ajili ya kuitengeneza swala yako. Je, inafaa mtu kuzungumza katika swala? Na kama kuna maslahi katika swala kuzungumza kitu kwa kumuokoa mtu, je, inafaa swala hili? Washadha al-Auza'i, mwana wa chuoni al-Imamu al-Auza'i yeye anasema man takallama fi salati, mtu yoyote atakayezungumza katika swala, yumo ndani ya swala akazungumza, liihyai nafsi, kwa ajili ya kumpa uhai mtu, yani kwamba una swali kwa bahati likapita joka kule mbele na pale kuna mtu amesimama na unamuona yule nyoka anataka kwenda kumtafuna yule mtu, sawa. Wewe ukazungumza na yule mtu ili kuondoka kuiokoa ile nafsi. Auza'i mwanachuoni anasema man takallama fi salati, mtu atakapozungumza katika swala, liihyai nafsi, kwa ajili ya kuipa uhai nafsi, mtu kama yule pale ukamsaidia, umo ndani ya swala lakini ukamsaidia yule mtu kwa kumwambia ondoka, kuna nyoka anakuja, sawa. Au liamrin kabira, au pengine kuna jambo kubwa sana likakusababisha ukawa huna budi lazima uzungumze. Fa innahu yubni, hakika swala hiyo itajengewa kwamba swala yako haijabatilika. Kwa mwanawachuoni al-Imamu al-Auza'i anasema ikiwa umezungumza katika swala kwa ajili ya maslahi ya mtu kwamba yule atabanwa na nyoka pale na nisipomwambia atakufa kwa sumu atakayobanwa nayo. Upo ndani ya swala ukamwambia bana, kuna nyoka anakuja hapo, ondoka. Al-Imamu al-Auza'i anasema huyu swala yake hata kama kazungumza, lakini haitobatilika. Lakini walmashuhuri min madhhabu Maliki, katika madhhabu ya Imam Maliki anasema man takallama anasema anna takalluma amdan ala jihati al-islahi la yufsiduha. Imam Malik anasema anna takalluma amdan, hakika kuzungumza kwa maksudi katika swala, ala jihati al-islahi, lakini katika njia ya kusuluhisha kitu, katika njia ya kutengeneza kitu, ukazungumza katika swala, lakini lengo lako ni kutengeneza kitu, kuna kitu kimetokea. Imam Malik anasema la yufsiduha, swala yako pia haitobadilika na haitoharibika. Kwa mwanachuoni al-Imamu al-Auza'i kakubali kwamba ukizungumza katika swala kwa ajili ya maslahi ya kitu fulani, swala yako haibatiliki. Na mwanachuoni al-Imam Malik naye kazungumza kwamba ukizungumza katika swala kwa ajili ya maslahi ya kitu fulani pia swala yako haibatiliki.
Waqala Shafi'i, al-Imamu Shafi'i rahimahullah, yeye anasema yufsiduha takalluma kaifa kana, utakavyozungumza wewe katika swala vyovyote, iwe kwa makusudi, iwe si kwa makusudi, iwe kwa kutengeneza jambo, isiwe kwa kutengeneza jambo, vyovyote swala yako imebatilika. Kauli ya Shafi'i anasema yufsiduha, itaharibika swala yako, atakalluma, utakapozungumza, kaifa kana, vyovyote itakavyokuwa, illa maa nisyani, isipokuwa ukizungumza kwa kusahau, swala yako ndio haibatiliki. Kwa Imam Shafi msimamo wake, ukizungumza vyovyote kwa ajili ya kutengeneza mambo au kwa makusudi, basi swala yako itabatilika. Shafi'i kaka kienda tofauti na mwanachuoni al-Imam al-Auza'i na mwanachuoni al-Imam Malik. Abu Hanifa anasemaje? Waqala Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye anasemaje? Anasema Abu Hanifa, yufsiduha takallumu kaifa kana, vyovyote utakavyozungumza katika swala basi swala yako inaharibika. Kwa al-Imam Shafi'i na al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man, wao wanasema vyovyote utakavyozungumza katika swala, swala yako inabatilika. Al-Imam al-Auza'i na al-Imam Malik ibn Anas wao wanasema ukizungumza katika swala kwa ajili ya maslahi na kuokoa nafsi ya mtu, basi swala yako haibatiliki, lakini ukizungumza kinyume na hapo swala yako inabatilika. Kwa wanawachuoni wawili wamekhtalifiana hivyo, wamekubaliana hivyo, na wanawachuoni wawili wamekubaliana hivyo. Wasababu fi ikhtilafihim, sababu kukhtalifiana kwao, al ahadithi, hadithi hapa inasema Abu Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika bwana Mtume Muhammad insarafa min ithnataini, bwana Mtume alitoa salamu, manake alikatisha swala aliposwali rakaa mbili. Swala raka nne, Mtume akatoa salamu rakaa pili. Faqala lahu Dhul Yadaini, sahaba mmoja anaitwa Dhul Yadaini akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali rakaa mbili, aqsarat salatu am nasita ya Rasulullah, hivi ya Rasulullah, swala imepunguzwa au umesahau ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Swala ya raka nne, Mtume kaswali rakaa mbili akatoa salamu. Dhul Yadaini akamwambia Mtume, swala imepunguzwa tusali rakaa mbili au umesahau? Faqala Rasulullah, bwana Mtume akasema, asadaqu Dhul Yadaini, unasema kweli Dhul Yadaini kwamba nimeswali rakaa mbili mimi nimeswalisha watu rakaa mbili? Akasema ndio. Akasema naam, ndio umetuswalisha rakaa mbili. Basi pale pale faqama Rasulullah, bwana Mtume akasimama, fasalla rak'ataini al-ukhrataini, Mtume akaswalisha watu rakaa mbili nyingine zilizobakia. Thumma sallama, kisha Mtume akatoa salamu. Anasema dhahiruhu, dhahira ya hadithi anna nabiyu takalluma, kwamba bwana Mtume amezungumza katika swala, wannasu ma'ahu, na watu wako pamoja na Mtume, wa annahum, na hakika hao watu banu baada takalluma, wamejengea hii swala baada ya kuzungumza bwana Mtume kwamba haikubatilika. Walam yaqta dhalika takallum salatuhum, na wala swala yao haikukatika na kitu chochote kabisa. Kwa Mtume aliswalisha watu rakaa mbili badala ya rakaa nne. Sahaba Dhul Yadaini akamwambia Mtume, swala imepunguzwa au umesahau? Mtume akasema, kwani nimeswalisha rakaa ngapi? Oh, umeswali rakaa mbili ya Rasulullah. Mtume pale pale akanyanyuka akaswali rakaa mbili na watu wakamfuata. Kwa dharura kama hii ndipo walipokuja kukhtalifiana. Kuna baadhi ya wanawachuoni wakachukua dhahiri ya hadithi na kuna wengine akasema hii ni dharura, ni dharura. Kwa ukizungumza kwa makusudi au si kwa makusudi, swala yako imebatilika. Kuna wengine wanasema ukizungumza kwa dharura kama hiyo, swala yako inakuwa bado haijabatilika. Kwa hizi ni ikhtilafu za wanawachuoni. Insha Allah, wewe sasa fata pale utakapoona sawa, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Wote wako sawa, fata wewe pale utakapoona sawa, insha Allah. Mimi nakupa tu ikhtilafu za wanachuoni, sasa wewe ndio chaguo lako. Tumwombe Allah atufanyie pesi. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.